Kingine kiko jikoni.
Ha! Mama.
Hamia hapa. Lengo moja nililokuitia hapa ni kutaka kujua historia kwa kifupi ya Jenifer toka akiwa mtoto mchanga kabisa.
Jenifer na Patric ni watoto marehemu dada yangu. Katika tumbo la mamangu sisi tulizaliwa wawili. Mimi na mama Patric na Jenifer. Kwa bahati mbaya dada yangu naye ashafariki na mama yetu mzazi naye ashafariki, kuna baki na baba tu. Na kwa bahati mbaya tena, sijui kuna tatizo gani katika familia yetu. Hata baba zao Jenifer na Patric washafariki, kwa sababu babake na Patric ni tofauti na babake na Jenifer. Mara tu baada ya kufariki babake na Patric, dadangu aliolewa na mwanaume mwingine ambaye ndiye babake na Jenifer. Kwa waliishi katika kipindi kirefu sana bila kupata mtoto.
Upatikanaji wa Patric ulikuwa hauna matatizo, lakini tatizo lilikuwa kwenye kumpata Jenifer.
Yaani kweli, kwa sababu mara tu baada ya kuolewa na babake Jenifer, dadangu aliishi kipindi kirefu kidogo bila kupata, alikaa muda kidogo bila kupata mtoto. Na dadangu alitaka amfurahishe mume wake kwa kumzalia mtoto.
Ndipo hapo alipoamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kumtafuta Jenifer, na ndipo hapo ndio mwanzo wa tatizo.
Ni kweli. Ni kweli. Jambo ambalo lilikuwa linamkera sana baba, kwa sababu baba hakupendezwa na hicho kitu. Kwa hiyo alienda kwa waganga mbalimbali kwa ajili ya kupata ujauzito amzalie mtoto yule mume wake. Lakini kweli alipata ujauzito, lakini mara baada tu ya kuzaliwa Jenifer, baba yake alifariki, na baada ya muda kidogo tena dadangu naye alitangulia, alifuatia akafariki.
Na shinikizo hili lilianza toka kwa bibi yenu.
Ya. Lakini baba alikuwa anapingana sana na dada kwa kitendo chake cha kwenda sana kwa waganga.
Hii imekuwa ni matatizo sana, hasa kwa wanawake pale ambapo wanaamua kutafuta watoto kwa njia ya kawaida inashindikana. Wanaamua kwenda kwa waganga kienyeji ili kuweza kupata watoto. Na ndipo hapo wanapojiona wanaingia katika maagano ya kipepo na kichawi ili kuweza kupata mtoto pasipo wao kujijua ama kwa kujua. Na ndivyo ilivyotokea kwa Jenifer. Dada yako wewe alipoenda kumtafuta Jenifer kupitia waganga kienyeji, aliingia maagano ambayo yale maagano yalikuwa ni ya kichawi. Hivyo Jenifer alikuwa na spirit ya kichawi toka akiwa tumboni mwa mama yake. Na ndio maana Biblia inasema hivi, walifundishwa uongo wakiwa toka tumboni mwa mama zao. Hivyo Jenifer alivyozaliwa, alizaliwa na ile spirit ya kichawi na ambayo imemfanya mpaka hivi alivyo leo.
Lakini Pastor, wewe hayo umeyajuaje?
Roho Mtakatifu mwenye peke yake ndio awezaye, maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Yeye azijuae zile siri za ndani kabisa za mwanadamu. Na hii inatakiwa tuingie katika kung'oa na kukatisha ile mikataba yote na yale maagano yote yaliyofanyika toka akiwa tumboni mwa mama yake, ile maagano ya kichawi, yale maagano ya mizimu na kipepo, inabidi tuyang'oe, tumtenge mbali Jenifer na yale maagano yote. Ndio maana tumepewa mamlaka ya kuharibu nguvu za giza, ya kubomoa nguvu za giza, ili kupanda na kujenga ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo wewe unamuonaje?
Anko, kusema kweli, wakati mwingine hata mimi namuogopa.
Unamuogopa?
Ndiyo,
Kwa nini?
kwa tabia yake alionayo hivi sasa.
Je, kuna wakati labda alishakwambia labda kuna kitu labda hakipendi hapa nyumbani, kuna vitu labda vinamuumiza, kuna vitu ambavyo vinamkwaza? Unafikiri kuna alishakwambia kitu kama hicho?
Anko hajawahi kuniambia. Zaidi nikimkuta kama anawaza, sijui anasali akiwa amekaa hivi. Yaani hata mwenyewe hata simuelewi anko.
Anafanyaje?
Amekaa hivi.
Patric, mtu anayesali anakaa hivyo?
Sababu anakaa muda mwingi anko.
Lakini okay, akimaliza kusali huwa anafanya nini?
Anaondoka na ukimwongelesha hakusikilizi, yaani kama hakusikii.
Okay. Okay. Usimwogope. Sawa? Yule ni mwenzetu, ni mdogo wako na mimi ni mjomba wenu. Ni mambo tu ya utoto. Unajua ukiwa bado mdogo hivi unakuwa kuna mambo kidogo ambayo ya utoto ambayo sisi wote tumepitia huko. Kwa hiyo hata wewe ninachokupenda wewe umetulia kidogo, lakini si watoto wote ambao wanakuwa wametulia. Umenipata? Kwa hiyo yeye kidogo naye ndo anapitia katika ule utoto mtukutu. Kwa hiyo usimwogope, ni mambo ya kawaida. Ishi naye vizuri kama wewe ni kaka na yule ni mdogo wako, basi mshauri pale inapobidi kumshauri, lakini usimwogope. Na mimi nitajaribu kuwa naye karibu zaidi kusudi tuweze kusaidiana, lakini kutie moyo kwamba usimwogope, unanipata? Yale ni mambo ya utoto tu, hata sisi wote tumepitia kule, umeelewa? Hata sisi wote tumepitia. Kwa hiyo kuna watoto watukutu, kuna watoto wengine wanakuwa pole kama ulivyo wewe. Sasa yeye ni mmoja kati ya watoto watukutu, lakini usimwogope, ni mambo ya kawaida kabisa ambayo hupaswi hata kuogopa. Sawa? Na mimi nitajaribu kuwa naye karibu kuweza kumjenga kusudi aweze kubadilika, lakini nakusi usiogope. Mbona mimi simuogopi? Mimi mbona simuogopi? Yaani kwa sababu ninajua hayo mambo kwamba hata sisi tulipitia huko, tulikuwa watundu, tena sisi tulikuwa wengine tulikuwa watundu zaidi yake. Nitajaribu kuwa ninamweka sawa zaidi. Kwa hiyo usimwogope. Sawa? Wala usikorofishane naye. Kule ni pamoja, shirikianeni pamoja kama mnavyofanya mkiwa mnaenda shule, sawa? Kama kuna tatizo jingine, njoo niambie. Sawa? Patric. Sawa eh? Ondoa shaka, mimi niko kwa ajili yenu.
Sawa.
Jukumu la kuwaleni nyinyi nilipewa kifamilia. Hakukuwa na mtu yote ndugu wa karibu aliyeoa ama aliyeolewa na mwenye uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba mnapata elimu nzuri, mnalala pazuri, mnakula pazuri, yaani kuwatekea, isipokuwa mimi. Kimila ama kiutaratibu, wakati mwingine ni vigumu sana kumpatia mtu jukumu hili ambaye hajaoa au wakati mwingine ambaye hajaolewa. Lakini kwa kuwa hakukuwa na mtu yote mwenye uwezo huo, ndio nikapewa mimi ile jukumu. Sisi tulizaliwa wawili tu, mimi na marehemu dada yangu. Yeye kafariki, baba zenu amefariki, bibi yenu naye alishafariki. Jukumu hili nisingeweza kumwachia babu yenu nyinyi, ikabidi nilivae mimi. Kwa sababu ingekuwa ni kituko mkaishi kwa jirani, angali mimi bado niko hai na nina uwezo wa kuwajali nyinyi na kuhakikisha mnapata kila mahitaji mnayohitaji nyinyi. Lakini Jenifer, kama kuna tatizo lolote hapa nyumbani ambao unafikiri Linakukera, linakutatiza mpaka unakuwa katika hali hiyo. Niambie. Niko hapa, mjomba wako, mjomba wenu, Uncle JJ. Uncle JJ. Nipo hapa kwa ajili yenu. Sasa hivi umefikia tu hata kaka yako Patric anakuogopa. Wewe hilo jambo unalifikiriaje?
Hofu yake tu anko.
Hofu yake. Watoto wengine au majirani hata huko shuleni ambao wenyewe wanakuogopa. Wewe hilo jambo unalifikiriaje naye?
Mimi najiona niko sawa, labda nyinyi.
Sasa kukaa hivyo ni kwamba unakuwa unanisikiliza vizuri kwa makini ninachokwambia au? Jenifer, ninachotaka hapa ndani ya nyumba kuwe na amani. Nataka amani hapa.
Anko, mbona amani ipo?
Iko wapi? Kwako wewe. Kama amani ipo naona hiyo na ipo, basi hebu punguza basi hayo manjonjo, hayo madoido, hivi vituko, hebu punguza kidogo anko, sawa? Kuwa mtoto mzuri. Kuanzia hapa ndani ya nyumba, hata shuleni na kokote kule. Badilika. Kama kuna tatizo lolote, niko hapa mjomba wako, Uncle JJ. Uncle JJ. Badilika. Umenielewa? Jenifer, umenielewa? Narudia, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa? Kwa hiyo pastor, bwana kumwombea yule mtoto acha. Kwa sababu unaona kadri unavyozidi kumwombea mwelekeo sio mzuri, kwa sababu yeye mwenyewe hapendi hivi vitu vya maombi. Na yeye mwenyewe kadhibitisha kwa kinywa chake kwamba iwapo utaendelea tu kumwombea hivi hivyo, wewe mwenyewe unaweza hata ukadhurika. Sasa kwa mimi nakupenda pastor, ndio maana nakuja kuambia bwana, acha kumwombea kabisa yule mtoto, yule mtoto kashindikana, acha na maombi yako, acha.
Unaweza unaongea kitu ambacho hukijui. Mashariki na magharibi hata siku moja haviwezi kuja kukutana, na kaskazini na kusini hata siku moja haviwezi kuja kukutana. Mashariki na magharibi viko mbali sana. Jinsi ilivyokuwa mbali mashariki na magharibi, na jinsi ilivyokuwa ngumu mashariki na magharibi kukutana, ndivyo ilivyokuwa ngumu mpakwa mafuta wa Bwana kushindwa na nguvu za giza. Sikiliza, tumepakwa mafuta kuharibu na kuteketeza ili kupanda na kujenga. Ufalme wa giza hauwezi kusimama. Kila nguvu za giza ziko chini ya miguu yetu. Hujanielewa? We have anointing to destroy and to break every demons and demonic spirit. Tumepakwa mafuta kung'oa falme za giza, iwe ni vinyamkela, vibwengo, majini, mapepo, yote hayana nafasi. Maana sisi tumepewa nguvu na mamlaka. Sijui kama unajua hiyo nguvu ambayo tumepewa ya kuharibu na kuteketeza nguvu za giza. We are anointed to break every yoke of devil. Tumepakwa mafuta kwa kuvunja kila ngome. Hata siku moja uchawi hauwezi ukasimama, nguvu za giza haziwezi kusimama, na wala hata siku moja siwezi kudhurika. Hata siku moja siwezi kushindwa na nguvu za giza. Simama. Twende.
Wapi pastor? Kwa yule mtoto kule nyumbani? Pastor wewe unacheza, kule unipeleke kule.
Holy Spirit.
Kule unipeleke kule.
Roho Mtakatifu mfungulie macho. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usitaki niachilie nguvu za Mungu zitakazoleta transformation ndani ya maisha yako leo. Twende. Twende.
Hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo tufanye hivi. Wewe ni ingia ndani, kamuombee, halafu mimi utanikuta hapa nakusubiri.
Hii ni nyumba yako, ni familia yako, inabidi tuingie ndani wote. Unielekeze twende.
Ah, ndani kila kitu nimesha set. Yumo mle na mdogo na kaka yake. Kwa hiyo utafika pale utaombea, mimi utanikuta nakusubiri hapa kusudi nikurudishe nyumbani.
Roho wa Mungu ananiongoza kwa twende wote.
Hata mimi Roho wa Mungu ananiongoza kwamba nikusubiri hapa kusudi nikurudishe kwako.
Sikiliza, huu ndio ukombozi wako wewe na familia yako yote na watoto wako wote, hata waliopo katika viuno vyako.
Wale si watoto wangu, mimi ni mjomba wao.
Sawa, lakini hii si ndio familia yako?
Na walea tu wale.
Sikiliza, acha imani haba. Inatakiwa uwe na imani ambayo itaweza kuwakomboa watoto wako. Twende.
Ah, pastor, huyu mtoto ana timbwili.
Twende, twende. Yes.
Huyu mtoto timbwili lake achana nalo. Yule ndio Jenifer. Jenifer. Pastor, mchungaji.
Habari yako Jenifer?
Fanya kilichokuleta.
Hey, Jesus Christ. Father, in the name of Jesus, I break every work of death.
Nimekwambia sitaki maombi yako. Nimekwambia sitaki maombi yako.
I destroy every demonic spirit in the name of every work of devil I command.
Nimekwambia sitaki maombi yako. Sitaki maombi yako.
Every power of demon spirit in the name of Jesus.
Nakwambia sitaki maombi yako.
I curse.
Pastor, pastor, pastor.
Sitaki maombi yako. Taka!
Acha.
Taka!
Kila ngome ninakamata, kila ngome.
Taka! Nimekwambia sitaki maombi yako.
Mwacha huko. Wewe pastor, mwache huyo mtoto.
Ninavunja kila ngome, ninakata kila ngome kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nimekwambia taka! Taka! Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kaiombe familia yako.
Unaenda wapi?
Ah, nimeshakwambia hivi kwamba mimi yule mtoto nilikwambia toka nyumbani kwako sitaki maombi.
Sasa
Yule mtoto maombi kifanya maombi ndo namtibua kabisa.
sikiliza, huu ni ufalme wa nuru. Unapoingia katika ufalme wa giza, ufalme wa giza huwezi kukaa.
Ah, sasa ngoja, umeona, unaona balaa lake, unaona balaa.
Acha kuwa na imani haba. Lazima usimame katika imani ili uweze kuikomboa wewe na familia yako na watoto wako wote.
Ah, pamoja na hayo, kwani wewe pastor, wewe kweli wewe pastor gani? Wewe una hata vidawa vya kumnyunyizia tu yule mtoto kidogo akapona, au nyingine ukachanganya kwenye chakula, kwenye chai, kwenye juisi akapona. Wewe mpaka useme vile.
Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukitumia, maana hakuna jina jingine tulilopewa kuokolewa kwalo, tupatalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai peke yake. Yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio Alfa na Omega, yeye ndio awezaye kukomboa, kung'oa kitu, kuweka ufalme mpya, kuweka ufalme wa nuru. Unapoingia ufalme wa nuru, ufalme wa giza lazima uondoke. Zaidi yake hakuna jina jingine liwezalo kuokoa.
Hiyo Yesu kitamka mtoto ndo anatibuka kule. Ndio maana hicho ambacho sitaki. Wewe mtoto ponyeshe tu yule.
Roho rabasandariando robo sheka. Yes, twende tukaokoe mtoto wako, maana huu ndio muda wa kumhamisha katika ufalme wa giza.
Pastor, penda nikurudishe kwako. Next time. Next time. Tutakuja.
I thank you, Holy Spirit.
Kama anataka kuja mtoto, huyu mtoto anaweza akatoka muda si mrefu pastor. Penda nikurudishe. Alafu next time tushamuudhi yule. Tushamuudhi.
Haustahili kuogopa.
Next time tushamkorofisha. Twende, twende, twende. Twende. Twende.
Vipi? Jamani ndugu yangu unakuwa mtu unalalamika kila siku.
Yaani yule pasta wako yule.
Pasta wangu ule.
Mimi si nimjua kupitia wewe.
Sawa, nimekwambia ni maongezi nilisikia baina ya mke wangu na dada yake. Kwa kifupi?
Kwa kifupi yule pasta ndio katibua kabisa, karibu kila kitu.
Tingiza kama imeisha, leta nyingine.
Mbona kama si yako?
Mwaka huu kazi unayo.
Yaani karibu yule mtoto ndo kama kamchochea moto.
Kwa tufanyeje mtoto tumchinje?
Sasa utachinja wapi? Yaani kwani hii Pacho hakuna hata mapasta kwa kuwa na dawa kunyunyizia tu mtoto akapona.
Hapana ndugu yangu, umeona wapi pasta nyunyizia? Mimi nimekupata. Unahitaji mganga wa kienyeji.
Sio kwamba mimi nahitaji mganga wa kienyeji, ila kutokana na ile tatizo linalo mtoto, kama anapatikana yule mganga wa kumponyesha basi amponyeshe tu, ila sio kama mimi namhitaji.
Ila kwa kifupi unataka mganga wa kienyeji.
Sio kwamba mimi namhitaji mganga wa kienyeji, ila nahitaji yule mtoto apone.
Mbona sikuelewi?
Kwa kama nahitaji mtoto apone basi yule mganga akamate nafasi yake, ila mimi simuhitaji.
Umhitaji. Utayaweza?
Kwa nini nitaiweza? Kwani mimi nambeba mgongoni?
Nimeuliza tena, utaweza?
Au mazito
Tunaenda ndugu yangu.
kwa mganga?
Tunaenda.
Ataponyesha tu.
Jamani. Sisi tunasema tunaenda. Sio tunataka suluhisho. Tutaenda huko tutajua. Ila mimi namwamini yeye jamaa.
Utatingisha kama wewe.
Ukiona maji meusi ni alama kama tumefika karibia kufika kwa babu.
Haya. Pacho.
Nini?
Nimechoka. Pacho, enough it is enough.
Sawa.
Nimechoka.
Matatizo yako wewe unaambia mimi umechoka.
We hakuna barabara ambayo magari yanapita.
Si umechoka? Si umechoka?
Kwani tusitumie magari yetu?
Haya. Haya. Wewe gari, unataka kupita njia kama hii?
Kwani tusitumie magari yetu?
Unataka kupita njia kama hii? Si umechoka? Choka. Choka. Choka.
Twende, twende.
Si umechoka? Wewe si umechoka? Matatizo yako unisumbua mimi kisha mbona unachoka, umechoka. Mimi nimechoka zaidi yako sasa.
Ah, basi sijachoka, twende, sijachoka, twende.
Acha mambo kwa mambo.
Kwani leo tukifika tutazungumza shida zako, kwani shida zangu mimi peke yangu?
Sina shida.
Ah, sijachoka, sijachoka, twende.
Napajua. Ukiwa na shida nakuja mwenyewe. Tena usiteme mambo kabisa wewe. Trafika mwanangu.
Hii sehemu ulijuaje?
Shida.
Eh?
Ndugu yangu shida.
Shida. Ndio zimekujulisha huko.
Ukipata shida duniani, unajua dunia ni nini. Lazima kuhangaika.
Tumeshafika bado?
Bado. Kuna alama fulani nikiona nitakwambia twende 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 twende. Tamuke. Tamuke.
Nani wana?
Eza ngai Pacho.
Pacho.
Eh.
Ah, nazoea. Ndenge nini peti?
Ah bien Tamuke. Bien, tout bien.
Moninga nayo azana problema. Moninga nayo azana problema.
Nayebi Tamuke, yango wana nayebi na yo po osalisa biso.
Ekosila. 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 Jwaga hii dawa ndio natoa. Ndio nampaga aende kuweka kuchakula. Chakula huyo mtu. Akishakaga hii dawa ndio imekwisha kabisa. Hapanaga ishi tena mdunia hii. Amunaga tena shida. Ndio mimi ni mtu mkubwa. Nimekuya hapa. Hapanaga shida. Iko bien. Bien.
Merci Tamuke, merci. Merci Tamuke.
Mimi ndio mkubwa. Mimi ndio mkubwa. Mimi ndio yule mganga kutoka kule Zaire. Ndio mtu mkubwa, ndio natisha kabisa. Hapanaga kuchezea mtu. Hapanaga kuchezea mtu hapa. Iko bien.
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 Wewe. Unakionaje chakula Patric?
Ango kitamu kweli anitolewe.
Lakini nimeandaa leo kwa ajili yenu. Unajua mambo yako JJ.
Nataka nini?
Anko, kuna mchezo nimefanya.
Wewe, huu ni wakati wa kula. Mambo yako ya mchezo acha. Mdomo unao mmoja, huo huo ufanye mchezo huo ule utapaliwa.
Nisikilize anko, kitu cha muhimu nataka kuongea.
Kitu gani?
Pale ulipoondoka nimebadilisha sahani ya kwako na mimi, ya kwangu ndio hii hapo unakula wewe.
What? Ah! Wewe umefanya nini? Ha! Wewe mimi nakupakulia unabadilisha sahani wewe? Mnanishinda, nasema mnanishinda.
Sasa ngoja mtakasirika.
Wewe sio kitu cha kukasirika hicho. Hivi nyinyi watoto nasema mmenishinda, mmenishinda. Yaani mimi niwapende vipi? Nimekujazia miwali yote umekuja kuchukua sahani yangu. Wewe mtoto wewe. Oh, ah.
Malizia. Asiki chakula unamwachia nani?
Kelele wewe.
Bosali buzoba bobe bisimakamo. Ha! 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 Zoba! Ndio mmefanyaga ujinga. Ndio mmefanyaga ujinga. Ile dawa ilitakiwa ile mtoto. Ndio mmefanya uzembe. Ha! Ndio mmefanya nini? Mmefanya nini? Juaga ndio nafanya kwa mara ya mwisho. Ndio nawasaidia tu kutokana na huruma yangu mimi. Ndio nafanya kwa sababu ya huruma tu. Ha! Sasa ndio nafanya ile mara ya mwisho. Ndipo nafanya sasa ndio namaliza kabisa. Bien. Bien. Ha! Di. John kutoka kule mtu wa pori. Kutoka kule ile misitu ya Kongo. Ndio katika misitu mikubwa. Ndio watu wanapendaga kule kwenda, sisi kwa watu wakubwa kama sisi. Ndio nafanya ule mjinga, ndio namaliza. Ndio namaliza.
Kuna kitu umekifanya ambacho hakimpendezi Mungu, na hicho hicho kinaweza ikabadilika na kuwa laana katika maisha yako. Thank you Holy Spirit.
Pastor, ni kweli nilienda kwa mganga, lakini matokeo yake huko nako sijapata suluhisho, sijapata msaada. Cha kushangaza hata mganga mwenyewe amefariki. Mimi nidhani angalau nitasaidia, yani kulea hawa watoto imekuwa kwangu kama mateso. Nidhani nitapata msaada, mganga naye amefariki.
Maagano uliyoweka na yule mganga na amefariki yatazidi kusimama. Ni jukumu letu sasa kwenda kuvunja manuizo yote. Simama sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya nafsi hii na roho hii, mfalme wa amani, iliyojua kosa lake Jehova na kukurudia wewe Mungu uliye kweli. Nasimama kama kuhani wako nikileta toba mbele zako Jehova. Naleta toba kwa ajili yake, naleta toba kwa ajili ya familia yake, naleta toba kwa ajili hata ya viuno vya matumbo vyake, mfalme amani, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, unaenda kuingia kati sasa, unaenda kuvunja kila ngome kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai. Nenda kinyume na kila ngome zilizosimama, kila maagano, kila manuizi, kila ngome kwa jina la Yesu. Nasimama kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta kuhubiri unyenyekevu habari njema, kuwang'oa katika maangamizi, kuwaleta katika nuru yako kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, unaenda kuingia kati sasa, unaenda kuvunja kila ngome. Mungu umenipa mamlaka ya kuvunja na kuharibu ili kupanda na kujenga. Sasa ninavunja kila maagano, ninavunja kila mamlaka, ninavunja kila ngome zilizosimama kinyume cha maisha haya. Kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kila mipango ya shetani, ninaharibu kila ngome kwa jina la Yesu Kristo. Mungu umenipaka mafuta kuhubiri unyenyekevu habari njema, kuhamisha walio katika vifungo, kuhamisha walio katika maangamizi, na mng'oa sasa yeye na familia yake katika maangamizi. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You. Thank you Jesus.
Pastor, nilikwambia.
Nami nimekuona, huu ndio mwisho wako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. In the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus. Yes. I release fire, fire, fire. Yes, I release fire. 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 Fire in the name of Jesus.
Of Jesus. In the name of Jesus. I command, I command, I command, I command, I command. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. Yes, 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 yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I command now the fire of the Holy Ghost to pass and search. Toka utosi wa kichwa chake hadi unyayo wa mguu wake, moto wa Roho Mtakatifu sasa. Thank you, Jesus. Stand. Nyanyuka. Yes. I give you glory, my Jesus. Oh, Rabasanta Rabayeki. Robo Sinta Rabashaka Rabayando. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Simama. Thank you, Jesus. Baba anasema asante kwa ajili ya mtoto huyu, na mpaka mafuta mbichi kwa ajili ya utumishi. Nang'oa kila jambaza, kila ngome, kila misingi mibovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia.
Samahani, naomba kuongea na wewe.
Eh?
Samahani, naomba kuongea na wewe.
Haya, ongea.
Kaa chini.
Semaje?
Anko, ushawahi kuniambia kuwa nikiwa na tatizo nije kukwambia?
Ndiyo, kwani wewe una tatizo?
Ndiyo.
Aha.
Anko, sasa hivi nimekuwa mtoto mzuri. Naona aibu nyie mnanitenga, wenzangu shule wananitenga, Patric ananiogopa na hata wewe pia unaniogopa.
Mimi nakuogopa wewe. Uncle JJ haogopi watoto watukutu. Uncle JJ ni kwa discipline tu.
Kwa discipline. Kwa hiyo una uhakika wewe unasema kabisa umebadilika.
Ndio.
Unataka kuniambia kuna utofauti kati ya Jenifer wa kipindi kile yule mtoto mtukutu na huyu sasa hivi naongea naye hapa?
Ndio. Sasa hivi nimekuwa mtoto mzuri. Inaniuma sana marafiki zangu shule wananiogopa, Patric ananiogopa, wewe pia unaniogopa. Najisikia vibaya sana anko mnavyonitenga.
Bila shaka maombi ya yule mchungaji amekusaidia.
Ndio.
Na unasali kama nilivyokuelekeza?
Ndio.
Jenifer, usiwe na shaka juu ya ile, kwa sababu hapo mwanzo hao watoto wengine wanaokuogopa ulikuwa wewe ni mtoto mbaya. Na kwa kuwa wao walikuwa ni watoto wazuri, hawakutaka wajichanganye na wewe kwa sababu na wenyewe walikuwa na hofu wasiharibike kama wewe. Na kama ulivyotangulia kusema kwamba haukuwa wewe, haikuwa akili yako, basi sasa hivi ni wakati wako wa kuwafanya kila mmoja, wa kumfanya kila mmoja aamini kwamba haukuwa wewe, bali alikuwa ni mambo mengine zitafrani za kidunia ambazo si makosa yako. Sawa? Kwa sasa hivi zingatia masomo, kuwa mtoto mzuri, sali kama ulivyoelekezwa. Huo ndio msingi bora wa maisha. Na sasa hivi ndio utakapo enjoy kuwa na Uncle JJ. Mtakula vizuri, mtasoma vizuri, hata Patric utaona hata kukimbia. Nitajaribu kuongea tena na baadhi ya walimu kusudi wawasii baadhi ya watoto ambao wanakuogopa wewe kwamba sasa hivi umebadilika. Sawa? Ulikuwa unafanya nini kutoka? Unafanya usafi. Sasa unaona sasa. Sasa umekuwa Jenifer. Hivyo ndivyo uncle wako anataka. Uncle JJ.